Kawaida na kifimbo chako mapema leo kwenda kuwatazama tena wananchi. Hiki ni kwa ajili ya kwenda kuhesabia hizi pasi ama
Leo hiki ni kwa ajili ya Zalan, jambo ambalo waliofanya. Zalan hawana adabu. Na mtu nakwambia hivi, na Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo, umpige kulingana na ujinga wake.
tena?
Zalan hawana adabu. Wamekuja Dar es Salaam, wameenda Mikocheni, wameenda Sinza kwa wajanja, wameenda Buguruni, wamekaa wiki nzima, wameenda Kariakoo, wamekula chipsi, wanajiona wao ni wajanja, watoto wa mjini. Wamesema leo wanataka kupindua meza. Kwa maana yake hawana adabu. Na kama adabu lazima tuwashughulikie. Na nyinyi ndio mfahamu katika nchi hii kuna mihimili minne mikuu. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna bunge, kuna mahakama, kuna serikali na Yanga. Kwa Yanga
Unakuwaje muhimili tena?
Kaka, unajua kitu kimoja nataka uelewe.
Umeanza lini?
Yanga ndio timu ya kwanza kuanzishwa katika nchi hii. Yanga ni serikali ambayo haitegemea ndani ya serikali, ni muhimili na kila kitu. Yanga ina rais ambaye amechaguliwa na serikali. Unafahamu serikali ina rais ambaye amechaguliwa. Si umeelewa? Yanga na makamu wa rais na serikali kuna makamu wa rais. Au hujui hilo? Kwa hiyo maana yake Yanga ni serikali, ni kamili ambayo imekamilika.
Mimi najua.
Kwa maana katika mihimili ya minne maana yake ni Yanga ni ipo. Sasa jambo ambalo walifanya hawa Zalan kuanza kutuambia wanataka kupindua meza kibabe, ndio tutataka tuwashughulikie leo. Wajue.
Na wamepania Wasudani wale.
Nimekwambia hivi, nimekwambia leo kuna goli 6 zinakuwa 10. Zile 10 ndo zinakamilika leo. Leo kuna goli 6 na zile 4 zinakuwa 10. Wataondoka kwao wakajifunze. Na haya mashindano wanatakiwa wafahamu, haya mashindano ya klabu bingwa. Unajua mabingwa wanakiona wanapocheza, maana yake unaona kama hivi. Si umeona watu wanavokanyagana? Ndio mabingwa wanapocheza. Kwa mashindano ya mabingwa lazima wafahamu kama sisi mabingwa tuoneshe jinsi gani kwa mabingwa. Na nataka uelewe, bunduki inalindwa kwa bunduki. Ubingwa wa kabingwa analinda na mabingwa. Mshindi wa pili, si mshindi wa tatu hawezi kupambania kuwa bingwa klabu bingwa.
Una maana gani?
Nakwambia hivi, mshindi wa pili, wa tatu katika nchi yoyote hawezi kupambania kuwa bingwa kwa bingwa. Bunduki inalindwa kwa bunduki, ubingwa unalinda na bingwa, bingwa kwa bingwa atalinda na bingwa. Kwa bingwa wa ligi kuu Tanzania,
Mwalimu Yanga, ngoja kwanza tu hapo hapo kwenye bingwa ndio anayelinda ubingwa.
bingwa wa kabingwa.
Kwa hiyo inawezekana msimu uliopita kwa sababu hamkuwa mabingwa nyie mkawaruhusu wale Rivers United wawatoe kwa sababu mlishindwa kulinda ubingwa ambao sio haukuwa ubingwa wenu.
Hayo maneno unasema ndio nataka ufahamu, yaani hizo ndio principle duniani kote.
Ndio ulivyosema lakini.
Kwa ubingwa unalindwa na bingwa. Ubingwa kwa bingwa tena na kabingwa na watu ambao ni mabingwa. Sasa mshindi wa pili unaenda kufanya nini kule ambao kwa sio mabingwa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, kwa hiyo sisi tumekuja katika sherehe ya klabu bingwa. Sisi ni mabingwa. Tunataka tulinde ubingwa wa klabu bingwa, tulinde hadhi ya nchi, tulinde ubingwa wa Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Kwa sisi tutawashughulikia hawa. Kwa watu wengine hao si nafasi ya pili, nafasi ya tatu, watazurura tu, watarudi nafasi yao ya kawaida kwa sababu hawezi kuwa bingwa, hawezi kwenda kupenya kwa sababu sio mabingwa. Si unanielewa au unielewi?
Nakuelewa.
Kwa maana yake sasa leo mabingwa wanacheza klabu bingwa ambao ndo mabingwa watarajiwa, wanataka kufanya jambo lao. Ndio maana muona jana CAF wameposti karibia posti 10 za Yanga. Wana brother, wewe mtandao wa CAF hauna?
Nao lakini hizo 10 mbona hazijafika?
Brother, umeonesha
Tena wanasema nyie wanawaposti kwa alafu caption wanaandika kwa Kiswahili wakati wenzenu wanaandika kwa Kiingereza. Yaani kama vile nyie hamjui.
unajua kitu kimoja. Caption ya Kiswahili kwa sababu gani? Sasa wewe unataka uelewe. Kati ya sisi na wao nani hajasoma bwana? Hebu acha mambo hayo. Kati ya sisi na wao nani hajasoma? Unaongea na mwalimu hapa mzee baba, si ndio? Unaongea na mwalimu, kuna watu wamesoma wao hawajasoma, si ndio? Sisi tuna engineer, wao wana nani? Wana Chifu Mangungu wa Msovelo.
Unasema?
Brother, sisi tuna engineer, wao wana Chifu Mangungu wa Msovelo.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri ndani huko. Una lolote la kuambia wananchi?
Nataka ambia wananchi, Zima TV njoo uwanjani. Leo tunakusanya kijiji. Leo taifa atajua, CAF atajua, dunia atajua, Mama Samia atajua. Kwa sisi ndio wananchi wa nchi yao. Mwambie Mama Samia leo anakuja. Unaambia ndugu zako wajui.
Bwana mimi nimeona kwamba anayekuja ni Mheshimiwa Mchengerwa, ndio mgeni rasmi.
Mchengerwa anakuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Ukimwona pale Mchengerwa maana yake ndo rais amekuja.
Hapo nimekuelewa mwalimu.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa mwalimu.
Asante Mama Samia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.